Be with me for 2 minutes.
Mashaka yameanza kabla ya maandamano.
Naomba nikuulize swali moja.
Watu wamepotea, watu wametekwa, vitu vingi vimetokea kabla ya maandamano. Yaani maandamano haya ni hitimisho ya watu kukataa yale yaliyokuwa yanatokea nyuma, na stili bado watu wamepigwa risasi, wameuawa.
Sister
Sasa wewe dada, ulikuwa unataka tufanyaje? Hebu tushauri watu.
Kaduma, ngoja nimuulize na mimi huyo sister aniambie kitu kimoja. Dadangu, hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kaduma, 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 unasikia?
Mtu kwa mfano wewe kwenye maandamano, kwa mfano kwenye maandamano kakako kauliwa.
Unasikia Kaduma? Yaani huyu dada yeye hajamuelewa.
Ngoja nikuulize dada, kwenye maandamano kakako kauliwa au mdogo wako kauliwa, si ndio? Alafu kiongozi anakuja kwenye maandamano haonyeshi, ngoja nakutolea mfano, haonyeshi hata
Mi, eh?
Remove.
remorse au kitu chochote kwamba kuna kitu kimetokea, anasema tusishindane nguvu.
Huzuni.
Anakuja
Sasa baadaye, ngoja kwanza, ngoja kwanza, kwenye hapo hapo kwenye kakako una kiongozi wako ambao wa chama chako nampenda, unaambiwa anaenda kufungwa jela. Una marafiki zako wote wanaenda kufungwa jela, umeelewa? Una mtu yoyote yule akifanya kitu anaenda jela. Unataka kuniambia kweli kuna mtu ananishauri mimi nisiandamane? Au mimi nimechoka na maisha, nimeamua mwenyewe? Kakangu kauliwa, kiongozi wangu kafungwa, marafiki zangu wamefungwa. Hapo kuna mtu akunishauri kweli? Au mimi mwenyewe nimechoka na maisha, nimesema unajua, mmeshaniua basi na mimi naondoka. Na huyo huyo kiongozi bado nataka kufunga, badala ya kuweka mafuta, yani anaweka mafuta kwenye moto, badala ya kusubiri baadaye mpaka ya mambo yatulie ndo aanze kuwafunga au viongozi wa chama kingine, yeye kwenye moto, yani anaongezea moto tena. Sasa wewe niambie, nani anawashauri watu? Na sio serikali inawashauri watu.
Kaka Mufa tunasikia.
Alafu mimi nitaka nimpe ushauri huyu dada, ushauri wa akili kabisa na wa hekima.
Yaani huyu hapa
Iko hivi dada, kuna kitu kinaitwa majeraha kwenye maisha.
mnampa unasikia Kaduma? Unasikia?
Dakika moja tu alafu mimi
Unasikia Kaduma? Kaduma?
Mbona muongei kwa mpango bana?
Kaduma.
namaliza brother, nashuka. Namaliza nashuka. Dada sikiliza, kuna kitu kinaitwa majeraha.
Ongeeni kwa mpango eh?
Yaani watu wamejirudia.
Mie dada nasikia mnaniongelesha watu wengi, kwa hiyo siwezi nikaelewa yupi, ila naambieni tume sasa hivi naenda kuswali magharibi hiyo, niwaambieni kingine. Kaandamaneni nyinyi ndugu zetu, hatutaki. Kaandamaneni nyinyi, msihamasishe, mko kwa mitandao, hamwendi hapa na hapa mkatuma ndugu zetu. Wanatuuma kwa sababu huko bara tuna ndugu zetu, huko Zanzibar tuna ndugu zetu. Msitufanyie hivyo. Wengine hao kina Mange Kimambi na wenzi wao wote wako nje. Msihamasishe watu kwenye mitandao wende, afu nyinyi mko kwa mitandao, pita hapa pita hapa, wakati uchaguzi unapita unafanyika. Mimi nilikuwa nafuatilia, naruka huku na huku, kila live naruka, watu walikuwa wanachocheana. Msitufanyie hivyo jamani. Mkiendelea kufanya hivyo, mnaendeleza kufanya mambo ya magumu.
Haya. Sawa, tumekusikia dada, nenda kaswali magharibi. Mungu akubalie, akujalie inshallah.
Kaduma, Kaduma, Kaduma.
Na huyu anakuwa kama jiwe la mtoni vile. Miaka nenda rudi, aliyo jeupe linakuwa jeusi vile vile, hata ufanyaje. Hata ufanyaje.
Watu wamechoka, watu wamechoka na maandamano, wanataka amani, wanataka peace. Na mtu akiwa hayupo nyumbani ndo anazidi kuwa tafrani. Sasa nyewe msifanye hivyo. Sasa hivi tutizame Tanzania yetu tunaipeleka wapi, kwa sababu bora kibaya chako kuliko kizuri cha mwenzio.
Kweli dada, umeongea vizuri.
Tizame ndugu zenu watatokaje ndani, sio kuja kupandisha tena ujinga.
Watatokaje majeruhi? Kwa sababu sasa hivi mtu anaona mimi nilopoteza ndugu yangu na nimeumia, lakini kuna mwingine anakwambia mimi sijapoteza ndugu, lakini nimepoteza mali naumia. Mwingine hajapoteza ndugu, lakini ile amani ikawa haipo kwenye nchi, anaumia. Tunachotaka ni amani.
Sasa dada, amani itapatikanaje bila haki?
Hizo siasa watu tuache kwenye siasa.
Amani haiwezi kawepo bila haki dada, haijawahi kutokea dunia nzima.
Sikiliza hapo Tanzania. Tanzania tuna
Haki.
Mami Shushi,
miaka toka tupate uhuru. Tanzania toka tupate uhuru tuna miaka 60.
Sawa, okay.
Mami Shushi.
Umesikia? Ikisha hebu sikilizeni.
Haki bila amani. Ehe, ngoja tukusikilize.
Mwacheni azungumze. Mwacheni azungumze.
Naomba nisikilize. Haki bila amani inapandanaje? Sisi katika vitabu vyetu vya dini, si Mkristo si Muislamu, tumeambiwa turidhike na Mungu alichokupangia ni hicho hicho, hata ukaishi Ulaya, hata ukaishi Ujerumani, maisha ndo hayo hayo.
Dadangu, unakumbusha eti dadangu apigwe na mume wake.
Sasa hebu tuwatu sasa sikiliza, turudi kwenye jamii.
Ngoja dadangu, dadangu apigwe na mume wake.
Umesikia?
Wewe unamshauri dadangu apigwe na mme wake atoke madamu, unamwambia dadangu rudi tu kwa mme wako, ndo maisha yako hivyo.
Sikiliza, kila kitu kina utaratibu.
Ndoa ndo iko hivyo. Ndoa inapigwa mpaka uuliwe, nenda rudi huko huko.
Sikiliza, kila kitu hebu sikiliza Mufti nisikilize. Kwenye ndoa kuna utaratibu wa ndoa na kuna mambo ya ndoa yakifanyika ndoa hiyo inakuwa hamna.
Kwa hiyo ukipigwa urudi tena, upigwa urudi kwa mme wako vile vile.
Ukipigwa hamna ndoa, hamna ndoa unaoa ngoma kama uipige.
Ndio Watanzania wameishi sasa hivi, wamechoka kupigwa na mme wao kila siku, wanataka talaka.
Umesikia? Hapana, ile sikiliza Mufti T.
Nyie hamtaki sasa kutoa talaka, ndio mfano huo,
Na mke we, hii nchi sio sawa na mke na mume. Hii ni nchi, mambo ya
Hii
ndio hiyo kitu.
mke na mume yanafanana vipi na nchi?
ni nchi tofauti na mke na mume.
Na ni sawa sawa, ni sawa sawa,
Nyinyi mnachanganya. Umesikia? Nyinyi mnachanganya.
Hamna habari za sawa sawa hapa.
Sikiliza, hii nchi
Mke nani? We labda ndo mke, sisi
nakwambia sawa.
ndo hapo.
Mi mke, ngoja mi niwe mke, ngoja basi niseme kwa mfano, mi ndio mke,
Ah, wewe olewa, sio baba
Sasa hii nchi, sikiliza, hii nchi kuna jamii, jamii
ngoja nikwambie policies.
Mamishushi.
tunaishije?
Au Mamishushi wewe.
Pia tunaangalia mfano
Sikiliza basi na wewe.
kila
Dada,
Sikiliza, yani ipo hivi.
mtu kwenye vitabu upande wa dini
mimi naomba nikusaidie kitu kimoja.
Mamishushi, nisikilize basi na wewe, unaongea sana wewe dada wewe. Yaani tangia muda unaongea wewe.
Anakusikiliza.
Wanaongeaga afu ni comprehended.
Naomba nikusaidie kitu kimoja. Hapa watu hawahamasishi
Nisikilize basi Mamishushi wewe.
Hebu tufanye hivi,
maandamano, ila sisi
Mamishushi
subirini.
tunakatana na kauli moja ambayo
anashindwa kujua kwamba
Mamishu,
nyinyi mnaizungumza kwamba nyinyi mnaona wale watu kupigwa risasi ni haki.
unasikia? Unasikia?
Hicho kitu mimi nakikataa. Ninachosema hivi, nchi inatakiwa iwe na amani, lakini watu wana majeraha. Kuiendea amani kunahitaji hekima na busara.
Pia Kaduma, yani ipo hivi, hao wanaangalia maandamano
kuiendea amani.
Nchi ina majeraha kweli, umesikia?
baada ya kutokea kama hivi.
Nchi ina majeraha kweli.
Lakini watu wa
Sikiliza basi nimalizie. Sikiliza nimalizie. Nyinyi mnaona watu kupigwa risasi ni sawa, kitu ambacho sio sawa, lakini limeshatokea hilo jambo, hatuwezi kurudisha nyuma.
udada nataka ongee mwenyewe.
Na tufanye, kinatakiwa watu waponywe mioyo yao, sio kwa kauli ambazo watu wanazozisema kwamba watu kupigwa risasi sawa au kufanya hivi sawa. Watu wanatakiwa waponywe ili tuwe na amani kwanza, alafu tuangalie, je, ni kitu gani kiliwafanya hawa watu wakaandamana ili tutatue tatizo. Kwa sababu unapoweka moto juu ya moto utatue tatizo.
Sasa tunachotakiwa tutulie ili turejeshe amani.
Mamishu nyamaza. Mamishu,
Sijui unanielewa?
Tutulie, turejeshe amani, tulijue kosa letu liko
Sasa amani
Sio anaongea peke yake bwana hapa.
wapi.
sasa amani
Jamani,
Ndio nini sasa?
tutairudishaje na kati kuna watu
ongeeni
Yaani yeye kila kitu yeye anarespond haraka haraka.
wanaongea kauli ambazo za kukera na watu wamepoteza watu?
Wengine hata tuongee.
Sijui unanielewa?
Jaiva, hebu rudia mwisho
hebu Kaduma sikiliza, ngoja subiri kwanza.
Eh.
tuelewane.
Subirini kwanza. Hatutaki mjadala wa kujibizana. Kila mtu atoe maoni yake kwa time zake. Zungumza, usiulize mtu swali, usiulizwe swali. Ukimaliza yule mwenye swali atajiuliza mwenyewe kwenye time yake. Tukisema design hiyo ya kupeleka hivyo, mjadala unakuwa haueleweki na hatuendi kwa sawa. Nani alikuwa yuongea?
Mimi hapa, mimi brother.
Okay, dakika zako tatu, usiulizwe swali, usiulize mtu swali. Uliza tu generally.
Sawa. Mimi nilichokuwa na shauri.
Usimpinpoint mtu swali.
Sawa. Sasa hivi nchi imeshaingia kwenye machafuko. Vijana wamepotea, watu wengi, na watu waliopotea sio wajinga, walikuwa na haki zao za msingi walizokuwa wanadai, wanaomba zitekelezwe, hazikutekelezwa. Vijana wamekufa. Tunaendaje kwenye kupata amani ya kudumu ili tupate suluhisho la kudumu? Maana yake sasa yale madai yao waliokuwa wanayadai yafanyiwe kazi. Kama serikali kuna vitu ilikuwa inafanya haviko sawa, kama kuteka watu, kufanyaje, hayo mambo yaishe, waache watu waongee. Unajua, unapokuwa na tatizo au unapokuwa na ugonjwa ukiuficha utakuua. Maana yake nini? Sasa hivi wasizuie, waache watu watoe ya moyoni. Ndiyo namna ambavyo hasira zao zitakwisha na ndivyo ambavyo tunaweza kuwaponya. Wape watu uhuru, watu waseme vilivyotokea, kwamba mimi nilikuwa ni raia wake, sio kutwaa. Umeona? Kwa hiyo serikali lazima kwanza hikiri, ikubali kwamba jambo lililotokea ni kosa, ili watu waponywe mioyo yao. Yaani mioyo ile chuki iondoke kwanza, alafu ndio tukae tuzungumze. Kwanza ponya majeraha. Huwezi kuongeza jeraha juu ya jeraha, hilo ni tatizo jingine tunalolitengeneza, na machafuko yatakuja kutokea makubwa zaidi ya haya tuliyoyaona. Kwa hiyo tukipanda humu kwenye live, nyinyi wengine ambao mnaona wale wamekosea, msiwe na kauli za kuudhi, kwa sababu hizo ndizo zinazowatia watu hasira. Kwa hiyo tuwe na kauli nzuri, tuzungumze kama binadamu wenye utu, wenye uelewa, wenye uchungu ndani wa kusikia maumivu ya vijana waliokufa bila hatia. Kwa sababu sio wote walioandamana ndio wamekufa, wengine walipigwa risasi majumbani na video zipo. Kwa hiyo ukiwa unakataa huo ukweli, unakuwa unakosea, unakuwa unatonesha majeraha ya watu. Kuna mzee kapigwa risasi nyumbani kwake, hawezi hata kutembea, amepigwa risasi nyumbani na kutoka kwenye maandamano. Huyu sasa utasemaje? Utamlaumu huyu alitoka kwenda kuchoma vitu moto? Sio kweli, utakuwa unajidanganya. Acha watu waongee, watoe vitu vya muoni, hasira zishuke, alafu tuangalie tulikosea wapi, serikali na wananchi, ili tutengeneze amani ya kudumu. Lakini hii ya kunyosheana vidole, kwa nini waliandamana? Kwa nini walichoma vitu vya watu? Sasa ulitaka watu wasiandamane katika kudai haki zao, kitu ambacho sio cha kweli. Huo ni uongo na ni unafiki. Mimi nimemaliza brother.
Haya, kama umemaliza ngojea na sisi wengine tuchangie.
Ngoja kidogo tu kabla hajaondoka Kaduma. Pengine wewe unaona jumuiya ya kimataifa itakapokuja itaangalia tu waliouawa ama itaangalia pia mpaka hasara iliyoingia kutokana na haya maandamano? Hapo katika mwingine.
Hilo ni swali umeniuliza, nijibu, si ndio?
Yeah.
Aha, sawa. Mimi nitakujibu hivi, hakuna hasara iliyoingia kwa sababu mali ni za wananchi. Mali ni za serikali na serikali inawekwa na watu. Zile ni mali zetu sisi walipa kodi tulizoziharibu. Kwa hiyo kama mimi nina kitu changu, subiri basi.
Sasa wewe ngoja kidogo. Wewe unaona hii mitazamo yetu sisi tunavyojaji vitu ndivyo inavyojajiwa katika international level.
Brother, umeniuliza swali. No. Nisikilize basi. Si umeniuliza swali na mimi nakujibu.
Ndio mimi pia nakuuliza kwa sababu umesema mali za watu ni mali zetu na serikali italipa.
Kwa hiyo wewe sikiliza basi.
Ndio mimi nakuuliza international level wanajaji vitu katika this perspective kama sisi tunavyojaji?
Brother. Kwa hiyo umeniuliza swali juu ya swali. Sio kama vile ulivyokuwa unasema wewe kwamba uulize swali alafu mtu ajibu alafu ndo baadaye mwisho aulize, au katikati ya mtu anapoongea wewe unamkata. Yaani ipo tu muongozo ili nijue.
Ah, twende.
Tafadhali hebu hapo nipe muongozo. Kwa sababu hapo nakuwa kama nataka nijibu unavyotaka wewe. Yaani vile wewe mawazo yako yanavyowaza tofauti na mimi mawazo yangu.
Yaani mimi kwa mfano sisi tutaileta ICC pale.
Yaani mimi nawaza huyu atatoa mawazo yangu mimi.
ICC itakapokuja yule Karim Khan prosecutor wa ICC ataona hawa ni watu wameuawa na polisi, sio? Na yeye pia ataonyeshwa esteemed damage iliyofanywa na wale watu. Sasa hapa judgment itakuwaje? Ni both side ama atasema mali hazina faida, roho ndio ina faida, kama tunavyojaji sisi Kiswahili.
Yes, Jeva. 100% yes.
Mimi nijibu.
No, 100% international
Ndio mimi nijibu. Ngoja mimi nijibu brother.
Ruhusa Mafii kuongea, Mafii nyamaza,
hawaangalii mali. Okay, ngoja ni mute. Okay, ngoja ni mute.
mute, utakuja nafasi yako.
Mimi nafikiri katika kitu cha muhimu katika dunia hii, uhai wa mtu. Yaani uhai wa mtu ni wa muhimu kuliko hata mali zilizokuwepo. Yaani ukiweza kumthamini mtu kwa uhai wake, maana yake mali haina thamani. Na ndio maana
Kwa hiyo mtu akichomewa mali yake, serikali haina mpango na yeye.
subiri basi brother, mimi nakujibu. Kuna mali za serikali zimeharibiwa, kuna mali za watu binafsi zimeharibiwa. Sijui una
Okay, mali za serikali inakuwaje na mali za watu binafsi inakuwaje?
sasa iko hivi, kama serikali itaamua kulipa mali za watu binafsi, zile ni pesa zetu sisi walipa kodi. Yaani ni pesa za walipa kodi, kama anavyolipwa mbunge, kama anavyolipwa mtu mwingine yoyote.
Yaani mimi mali yangu, mimi hoteli yangu, wewe ndio umelipa kodi, mimi nikajenga. Mimi nimejenga hoteli yangu, kodi wewe ndio umelipa, mimi nikajenga hoteli.
Sasa serikali itakulipa kwenye hela sisi ya walipa kodi? Kadi hapo shida yako iko wapi? Wewe unataka kulipwa
How? How? How?
Kaduma kweli wewe.
How?
au wewe ulikuwa unatakaje? Manake wewe unalazimisha kitu katika mawazo yako wewe.
Wajua sisi huwa tunasema matango pori. Sasa hayo ndio sisi huwa tunakataa, ni matango pori. Kuna watu wamestaafu na hawajalipwa pesa zao za ustaafu.
Matango pori ya vipi sasa brother?
Utalipwa wewe nyumba yako iliyochomwa na mwandamanaji?
Aha. Kwa hiyo mimi mtoto wangu aliyouawa, serikali itanizalia mtoto mwingine imlipe.
Huyu Kaduma huyu. Kaguma.
Yes, mtoto wako amevunja sheria kwa kwenda kuvunja mali ya mtu, kumfundisha adabu kuwa mali ya mtu ina thamani pia.
Aha. Kwa hiyo kumbe hii sheria mpya ya Tanzania, mtu akivunja mali ya mtu inatakiwa auawe.
Inategemea na situation.
Kwa majibu yako.
Kama ingekuwa ni mtoto mmoja peke yake ameenda kuchoma nyumba moja, angeweza kuchukuliwa hatua kama in an individual, lakini ile ni riot gang, ni organized crime ile.
Kwa majibu yako kwamba
Polisi wanafanya interception, lazima muelewe.
ehe, kwa hiyo wanaua watu.
Shaona? Na si Tanzania peke yake.
Na kwa hiyo wanaua watu.
Kuna kitu kinaitwa casualty. Casualty.
Mimi nakuuliza hivi, mfano kile kituo cha Ubungo pale cha petrol station wangekiripua, ile Ubungo yote ingekwenda wapi? Na ndicho alichokuwa akitaka kukifanya.
Ingeungua.
Wangeripua yani ile petrol station, ile store ya petrol station, hifadhi ilokuweko pale ya tenki, yangewaka yale mafuta, ile Ubungo yote ingekuweko wapi?
Ingeungua. Ndio.
Wangekufa wangapi?
Ingeungua wengi.
Sasa ile kilichofanyika ni defense, polisi kudefense hawa wanaotaka kufanya hayo maovu. Alouliwa na vita havitagui, alouliwa nyumbani kama yuko kitandani, hivyo ndo vita.
Huwezi ukawa na vita na watu wako dada, huwezi ukazuia watu na AK47.
Umesikia sasa?
Umeona, ndio maana tunasema elimu.
Sikiliza,
Hapana dada,
Mafti
kile
Sasa hapo
hauna elimu kweli ya
kilichofanyika si maandamano, yale yalofanyika ni rough road, kile si
hauna elimu ya kuongea hivyo dada.
Mamishu, kumbe Mamishu wewe nishakuelewa.
maandamano yale si sikiliza, yale si maandamano yalofanyika.
Nishakuelewa wewe.
kuma sisi
Umesikia? Maandamano, mtu naenda kuharibu mali ya mtu. Maandamano gani hiyo? Kama mchomee Diamond nyumba yake
Kwa hiyo kama mtu ameharibu mali ya mtu ndo auawe.
Kaka Jaiva, kaka Jaiva,
Ndio nasemaje? Kwa hiyo kama mtu ameharibu mali ya mtu ndo auawe. Yaani swala hilo swala hilo halipo.
Hauawi, lakini angalia effect. Wewe unataka kulipua
nyinyi mnatazama mambo
Sasa kwa nini mnasapoti hivyo?
petroli station.
kwa mitazamo ya kisiasa, hamtazame mambo kwa mitazamo ya kisheria.
Kama mtu ametia vurugu huwa namkamata, huwezi ukasema ndo mtu kwa ametia vurugu ndo namtia nani?
Na ndio sisi tunasema, subiri kidogo na nyinyi,
Eh?
Ndo hicho, tusitizame kisiasa wala kibinafsi.
na sisi tunasema hata hiyo ICC mtakapoileta itaangalia both side.
Hata kwa nini mbona swala la kuuawa mnashikilia swala la mali?
Hayo mambo yalofanyika nyinyi mnaona ni sawa?
Sisi Kiswahili ndo tunasema mali na thamani kushinda roho, lakini watu wa duniani hawajaji vitu namna hiyo,
Kwa hiyo maana
Brother Jaiva wewe
wanamweka kila mtu katika level moja.
yake ni sawa kwa maana yake ni sawa kwa kuwa wale wameenda kuna
muongo. Brother Jaiva wewe muongo.
Jaiva, Jaiva
King Jaiva.
nini ina maana si sawa wauawe, si ndo maana yake?
uliongea sio kweli hicho.
Jaiva wewe unaongea uongo.
Jaiva ulichongea sio cha kweli.
Jaiva unaongea
Wewe
Ngoja
uongo.
Jaiva unazingua.
explain.
Kiukweli wewe
Dunia
Sawa, unaongea
unazingua yetu. Kwa nini mtu kwa kuwa
nzima hii watu
uongo.
ameenda kuna nini kutia vurugu ndio achukue uawe?
wanasoma, wanajua Jaiva.
Sio kweli.
Nakupa mfano wa ICC kesi moja
Sio kweli.
Yeah, yaani hata
iliyotokea. Ngoja kwanza.
Chukulia mfano.
YouTube itakueleza.
Ngoja tumpe mfano wa reality.
ICC hamna kesi ambayo itakayopanda bila kiongozi mwenyewe president kuipeleka, au atokee
Subiri. Subiri. Fikiria, president
Hapana,
kiongozi. We mufti, jifanye ndo
apeleki wewe. Dada,
elimu
kiongozi, peleka.
kitu haiendagi hivyo.
tena, elimu, elimu tena.
Lakini mnapeleka
Nakupa mfano wa kesi ya Kenya.
Take sisi tutakuwa
ICC,
Nakupa
tumefika hapa.
mnapeleka information tu, hamna chochote
mfano wa kesi ya Kenya mwaka
Hapana dadangu.
kitakachokuja.
2007. Sikiliza, mwaka 2007 kulitokea na mapigano ya Mau Mau ndani ya Kenya. Hapo Kenya walijiita kile kikundi cha Mau Mau. Sawa, watu walipigwa mapanga, raia walipiga mapanga raia wenzao. Ikaonekana katika ile kesi kwamba mtu aliyokuwa anashawishi ni Uhuru Kenyatta. Sawa, Uhuru Kenyatta akaja kugombea, akawa na kesi ICC na mali za watu zilichomwa nyingi sana. Wewe ufuatilii hivi vitu na hauna uhakika navyo. Mali za watu
Sasa wewe Kassim unaongea nini wewe?
Huyo Uhuru Kenyatta aloipeleka kesi mnaijua ni nani?
eh?
Hata akawa na kesi ICC.
Wewe unaongea nini bwana?
Sasa sinakwambia kitu kilichotokea, wewe unachokisema kwamba hao watu wa international hawapimi roho za watu.
Wewe unasema kitu kilichotokea, mimi naishi wapi? Mimi nilikuwa